Biblia inasema kwamba na alaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Legevu.
Tunatamani siku zote za maisha yetu tutakayoishi duniani, basi tusifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Kabisa.
Kazi ya kwanza ambayo anafurahia Mungu kwa mwanadamu ni kumsaidia mtu mwingine asiishi kwa majuto.
Ndio. Kabisa.
Ukimkuta mtu anaishi ameonewa, basi piga kelele, msaidie, tatua shida yake, usimwache katika mazingira magumu, na Mungu hapo ufurahi.
Msaidie. Kweli. Sana.
Na ndio maana aliandika kwenye ile Isaya 1:17, wasaidieni walioonewa. Alijua kuonewa kupo.
Ndio.
Sasa unajiuliza sana kwamba hivi hii serikali inataka watu wake wawe na utulivu au wawe na mawazo mabaya juu ya serikali yao? Kwa sababu kulingana na mambo yanayoendelea, unajikuta serikali inashindwa kufanya utatuzi wa yale mambo ambayo jamii inakwama kwayo. Zaidi ya yote, jamii inapata shida mara mbili yake. Wanadamu wanaishi kwa stress kubwa, watu wanaishi kwa machungu makubwa.
Sana. Sasa mama, ukiona tu tayari kuna mtu amejitokeza kusaidia wengi ili aishi huyo mtu asiwe na stresi, yaani ndio hiyo shida sasa. Kwa mfano, Mchungaji Mbarikiwa dakika hii yuko jela. Ukiangalia ni mtu ambaye amesaidia makumi kwa maelfu ya watu, tena watu wasiofaa. Tunaposema wasiofaa, hata tukiwaonyesha picha zao au tukiwapeleka mahali ambapo walikuwa wanaonekana, jamii inawajua na nyie polisi wengi wanawajua, walikuwa ni watu wasiofaa, walevi, vibaka, wezi, hawajielewi.
Kwenye jamii.
Yaani amekuja mtu ni kana kwamba anaenda kufa kabisa, lakini habari ya Mungu tu alionao yeye, alivyoamini kwamba yeye Mungu ana uwezo wa kubadilisha mifupa na kuwa mtu, basi amesaidia sana watu.
Sana sana.
Ni mtu mwema kiwango ambacho sisi ambao tuna uhakika mpaka tunaacha miji ambako tulikuwa tunakaa tukafata aliko, ni kwa sababu tuliona faida. Huwezi kufata kitu ambacho hakina faida.
We.
Lakini sasa unajiuliza sasa, kama mama, kama swali ulilosema kwamba unajiuliza serikali hii inataka watu wake wawe na stresi au wawe waitazamaje?
Wafanyaje ili kuipenda serikali yao? Kwa sababu watu hawa
Mimi siwezi nikaipenda kwa kitendo kilichofanya hiki.
ni ngumu. Wewe utamfungaje mtu kwa sababu ya usajili? Usajili ambao amehangaika nao usiku na mchana.
Amepambana.
Tumepona ajali nyingi sana. Mtoto amefariki, Mbarikiwa akiwa ofisini kwa msajili, mtoto huku anafariki.
Ndio
Alafu wewe fikiria unaweza kukereka kwa kiwango gani? Mtoto anafariki, alafu huku yuko ofisini kule, alafu huku mtoto anakufa, na bado unafungwa kwa kesi ya usajili.
hiyo hiyo,
Unataka kumuua Mbarikiwa?
na amepambana kutafuta.
Unataka kuniua mimi? Unataka kuua watu wa Mbarikiwa?
Sasa hapo utaipendaje serikali? Na utajiuliza serikali ni kitu gani? Serikali si ni mtu.
Ndio, ni watu
Sasa huyo mtu wanashindwa kuwa na utu. Kwa kweli mama, hili mimi nisikudanganye, kuipenda hiyo hii inayoitwa serikali inakuwa ni ngumu.
wanasema.
Mtu anatenda mema, amesaidia vibaka wengi, wakiwemo watu wanaitwa kina Adonai, walikuwa wanaitwa kina Kyuda, kina Doni, ilikuwa mijitu ya hovyo.
Alafu unakuta
Leo hii mama ni watu wema, nikwambie, wanafanya kazi,
sana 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 sana.
wamekuwa faida kwa jamii na kwa watu ambao na wenyewe wasiofaa wameanza kuwashika wenzao mkono.
Sana sana. Alafu wanakuja wanaambizana
Huyu ndugu sasa, huyu ndugu sasa aliyesaidia na kuambia, kuwaelezea habari za Mungu na utu na namna ya kuishi vizuri ili kupunguza tu mzigo kwenye serikali.
kwenye na kwenye jamii husika inalia.
Ndiyo.
Airport ilikuwa inalia sana.
Ilikuwa inalia.
Lakini Mbarikiwa na Mungu wake wamejaribu kusimama kidete kusaidia watu.
Ndiyo.
Alafu baada ya kuona utulivu unaanza kuongezeka, airport kunatulia, watu wakaona waongezeke, serikali ikaona huyu mtu ni kama atajitwalia utukufu bure.
Aisee. Piga.
Hebu ngoja huyu mtu tushike tuweke ndani kwa sababu ya usajili. Haya, mumeweka ndani, airport watarudi kulia.
Wewe unafikiri utapendwa?
Defender mama, mimi si nimekaa kule. Defender kwani zilikuwa zinakosa kule? Yaani kila jioni.
Alisema Doni siku ile alikuja hapa. Akasema, mama, mbona naona defender kanisani wakati defender tulizikimbia kilabuni? Inakuwaje tena ziko hapa?
Ehe, kunyoa kwa navuta bangi.
Kwa nini wasizungumze shida moja kwa moja ya Mbarikiwa? Shida yake ni hii, sio kumkamata kwa sababu ya usajili.
Nyuma yake kuna nini?
Hilo sio sawa kabisa. Na unakuta nimekutana na watu wengi tu maaskari, unakuta nakwambia, yani jamani, watu stress ni nyingi huku mtaani, tunaomba muwe mnawasisitiza sana waende kanisani na mujaribu kuwahubiria na kuwaonya.
Muombe na muombe. Tuwahubirie nini sasa?
Unaambia nyie, alafu acheni kebe. Yani mtu yote wa serikali uliyeajiriwa, alafu useme, yani mtu yote ambaye hauna dhamira ya dhati, alafu uje ni mnafiki, alafu uje uniambie kwamba naomba uwahubirie hawa watu, yani mimi wenda kujibu wewe kwamba wewe ndo shetani mkubwa, kwa sababu ndiye uliyeshindwa kusimama kuidharau kazi yako ili uokoe mtu mwingine.
Ametenda mema.
Wewe ukaipenda kazi yako ukamfanya mtu mwingine aumie au afe kwa shida ambayo tunaendelea nayo sisi. Hii nimeelewa sana naposema nini Yeremia 48 mstari wa ngapi huu?
Wa 10 na alaniwe.
Wa 10. Na alaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Ndio.
Na tumekwambia shughuli ya Bwana kweli kweli ni kumsaidia mtu mwingine asionewe. Kama vile unaona askari anajipiga risasi, ni stress nyingi, sio kwa sababu mpenzi wake alimkwaza, sio mpenzi ameangukia.
Tu, yani anakuwa ni mambo mengi.
Unaona mwaka jana napo hivyo hivyo, mara unaona huyu mwingine kifo hicho, mwingine huyu, mpaka unasema hii serikali kwa nini isiwekeze sana kwa watu wake faida, isiwekeze kwa watu wake, isi unawekeza kwa watu wageni tu ambao wametoka huko, hapa ndio utaleta wawekezaji hawa hawa. Na tukisema hivi basi tunarudi kule kule kwenye
Kwa Kantimbo, tutajage jina kabisa. Andrew Kantimbo. Waseme hey, una maana gani hapo?
Haya. Nilikuwa na maana hiyo hiyo kwamba Mungu anapenda ubinadamu.
Ndio.
Asante.
Anataka utu.